Hey, what's up my people? Ni DJ Cyro ndani ya CYROO TV. Na leo maze niko na artist mwingine mnoma, one of the best artist, one of the best Kalenjin Bongo artist in 254. Na tupige story na yeye tujue vile hii industry inampeleka. Ni aje bro?
Poa sana, poa sana.
Karibu sana kwenye CYROO TV.
Yeah, thank you.
Bro, tunataka kujua wewe unaitwa nani na ulianzaje hii muziki yako?
First, kwa majina naitwa Izooh Bongoman na I'm an artist. Nimeweza kufanya ngoma nyingi sana.
Kwa ngoma hiyo umesema kuna ngoma ngapi?
Na so far na ngoma 11 sasa hivi.
11. Nataka utupee chorus ya ile ngoma moja yenye we hata wewe una feeling hii ngoma ni tamu.
Wow.
Twende, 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 twende kazi.
Ngoma yenye huwa naikubali sana kwa roho yangu ni ngoma ambaye nimeweza kutolea mpenzi wangu ambaye tuliweza kuachana hapo awali. Alikuwa anaitwa Sylvia. Nimeweza kutoa ngoma ambayo inasema ukimwona mwambie bado sijapona yani. Na hiyo
Tukimuona tumwambie bado hujapona.
bado naumia kwa nafsi sana.
Okay. Twende, twende kazi. Tupee chorus.
Ukimwona mwambie sijapona, ukimwona mweleze sijapona, usiku silali mimi nalia kutwa nzima. Nafikiri
Ah, ngoma tamu kabisa. So for how long have you been in the industry?
mi nimekuwa industry since it was 2019, lakini 2019 sikuwa serious sana, lakini nikakuja 2020, 2021 ndo nikakuwa serious kwenye muziki.
Okay, so that is kitu kama 2 to 3 years hapo. Umeface challenges kama gani since uanze muziki?
Kwenye muziki nafikiri kuna challenges mingi sana ambaye inatupasa tukuwe na bidii zaidi na tuaminie kabisa tuweze kuweka bidii ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Challenges ya kwanza ambayo ilinisumbua sana ni ndio ukitoa ngoma, ukiwa na ngoma umeandika ngoma yako, challenge ya iliniumiza sana ilikuwa maybe hauna pesa ya kurecord.
Oh, pesa challenge.
Sometimes unaweza kuwa umepata kweli pesa ya kurecord ngoma, lakini ukienda studio unaweza kuwa umerecord ngoma kweli, lakini haijakubalika tena na mashabiki zako, unaona. Hapo ndo challenge inakuwaga. So ndo angalau tuzidi kuifanikisha ni uweke bidii, ung'ang'ane na uweke imani yako, nafikiri utaifanikisha.
Oh. Na secret gani yenye wewe uko nayo ile uliamua kuimba ni Kalenjin music, yes, lakini ni bongo. Ni wewe ni secret gani uliamua kuenda nayo badala ya kuenda na ngoma kama ya watu wengine?
Secular artist.
Yeah.
Kama anavyojua sisi kama wasanii si ni wabunifu, na kwenye sanaa lazima ubuni ile kitu kizuri ama ile kitu kibaya, inategemea. So mi nimeweza nikasema acha nifanye ile kitu iko different na wengine na wenzangu, unaona. Nikaamua kufanya bongo, nikafanya bongo, kale bongo ambaye, lakini siwezi sema sipendi secular, naweza fanya pia, lakini nikaamua tu kupita kando pia na mimi angalau nikuwe na lebo yangu kando, unaona.
And what do you say to watu wenye walikuwa kwa hiyo bongo industry? I don't want to mention the names, lakini they were Kalenjin bongo artist na ilifika mahali hadi wakanyamaza.
Na Chenye naweza kuambia kuwa ukishaanza kitu huwezi fanya kitu alafu utarajie ikupe faida haraka, inabidi uvumilie kwanza, angalau vitu na lazima ufanye kitu na uongojee baadaye faida yake, unaona, matokeo baadaye.
Uongojee matokeo pole pole. Okay.
So unapata wengine wetu wanafanya ngoma wakaona haikuwafanikisha malengo yao, wanaacha. So kitu naweza kuambia msikate tamaa, kwa vile ukikata tamaa utakuwa maybe umeacha kitu kizuri hapo mbele, ungekuwa nyota. So kitu naambia tu msiweze kukata tamaa, tuweke bidii.
Okay. Na ngoma gani ingine yenye uko nayo unaweza tuchapia chorus pia juu tumesikia Kiswahili chako bana. Chapie chorus ya ngoma ingine tena.
Wow. Kuna ngoma nimetoa hivi majuzi, tumeweza kufanya collab na rafiki yangu anaitwa Mosh ambaye nampenda sana sana. Hiyo ngoma inasema nimemaliza kulia, yani yale yote niliyaona iliniumiza, bali nimekubali kwa nafsi yangu, unaona. So hiyo ngoma naipenda sana, naikubali kwenye industry and yani naipenda sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza nikukate kidogo.
Yeah.
Ile ngoma ya kwanza ni ukimwona mwambie ni bado sijapona.
Bado sijapona.
Hii ya pili umesema inaitwa?
Nimemaliza kulia, yani nimepona yani.
So umepona na umemaliza kulia.
Yeah. Hapo sasa
Aya, chapie chorus.
ngoma yenyewe inasema nimemaliza kulia, oh, kulia, nimemaliza kulia, mimi nimemaliza kulia, nimemaliza kulia, nimemaliza kulia. Oh, yale niliyoyaona yalinichoma roho, yale niliyosikia though. Mapenzi ni kama safari inayumba njiani, isije ikawa ya sari alimwacha Mondi. Nafikiri hapo.
Yo yo yo, hata mimi niongeze, sijui niongeze rap hapo. Nasikia ngoma inaingia.
Wow.
So in Kalenjin industry kuna support kwa wasanii wenzako ama maisha ni ngumu wewe?
Yeah. Inategemea maelewano baina ya, tuseme, unaweza saidika kama mnaelewana na artist wengine. Nafikiri unaweza saidika. Kama mimi mwenyewe nimesaidika na wenzangu kama Samki. Namshukuru sana, aliweza kuja show yangu akanipromote. Western Production yeye mwenyewe amenisaidia sana sana sana. Saizi hata nafikiri tumeweza kufanya maagano na The Rip Band na nafikiri hapo mbele there is something promising. That is what I can say now.
So unataka kuambia mafans wangojee collabos kama gani na artist kama gani? Unataka kufanya collabo na artist kama mgani?
Mi nataka kuambia shabiki zangu hapo mbele kuna mazuri, so msichoke kungoja. Nafikiri hapo mbele na nafikiri kuna collab kadhaa hapo inakuja, lakini siwezi kusema kwa sasa hivi kwa sababu
Yeah, okay. Kwa sababu
siwezi kuwataja saizi, lakini nafikiri iko
kazi inakuja, eh. Kuna projects mob zinakaa.
yeah, kazi inakuja.
So naweza kuuliza tu, who do you look up to? Ule msee mwenye unaona tu kwa industry unasema nikiweza fanya kazi na huyu msee itakuwa tu fiti, ama naweza taka kufanya kazi kama huyu msee.
Mi kama kuna mtu namkubali sana kwa industry ambaye naweza sema ikifika hapo naweza fanya naye kazi, Harmonize. Nafikiri Harmonize anafanya vizuri sana kwenye industry yake. Nyimbo zake zinajenga na nafikiri zinagusa tena pia. So ningependa kama nitafika hapo mbele, Mungu anijalie, aniangazie makuu. Pia naye Diamond siwezi kumwacha nyuma, kwa kuwa nimeona bidii zake, anang'ang'ana sana sana sana. Nafikiri nitafanya naye pia.
Yeah, okay.
Hapo nafikiri nitafanya naye. Yeah.
So ukipata chance leo ya kuzungumza ama kuongea na hawa maartist wawili wenye umemention, unaweza waambia nini?
Chenye iko naweza kuambia, nafikiri sitakosa chenye nitaweza kumwambia mimi.
Yeah.
Siwezi kosa. Lakini kwa sasa siwezi sema.
Kwa sasa huwezi sema. So
Yeah.
Aizo Bongoman, si ndio? Hiyo ndio hiyo Aizo Bongoman.
Bongo Man. Aizo Bongo Man.
Na pale Facebook wanakuitaje?
Mimi najiita Emiliano Kim, lakini kwenye sanaa najiita Aizo Bongo Man.
Bongoman, Aizo Bongoman.
Bongo Man, yeah.
So Aizo Bongoman, ni siku gani ile ulijua unaweza fanya muziki?
Mi mziki nilianza kitambo sana. Juu nikiwa mdogo nilikuwa nafanya Sunday schools na attend and I was the leading chorus. So tulikuwa tunafanya na dadangu, tunaimba, tunafunza wadogo wetu. So nafikiri hapo ndo nilikuja nikajua kumbe kama nilikuwa naimba huko nyuma, mbona nisiimbe saizi? Mbona nisikuwe hivi na hivi? Hapo ndo nikajua kumbe naweza fanya muziki, nikaamulia kufanya.
Okay. Na kutoka uanze kufanya muziki yako, ushaikuwa na challenge na producer? Yaani ile siku wewe umeamuka unaenda studio, alafu kufika studio umetengenezewa beat, umetengenezewa kila kitu, umeenda kwa booth sasa, unataka kurecord vocals. Alafu unapata vocals zinaisha kwa akili.
Lazima kukuwe na challenge sana, tena kwa wengi sana challenge inakuwaga studio. Unaweza kuwa umeandika nyimbo yako nyumbani, umeandika nyimbo nzuri, unafikiri unaenda kuifanikisha ikuwe nyimbo ambayo Itakuwa one of the best of your songs. Lakini unaweza fika huko beats itoke nyingine, ukitaka kuweka ile ngoma haingiani. So itabidi kama utakuwa mtu mwenye yani kufikiria sana, huwezi fanya ngoma, unaweza rudi nyumbani tena.
Aya, ushawahi toa ngoma ukajua, ah, hii leo imetesa, hii leo nakuja kuroga town mzima, alafu ukapata ngoma oi, hata hakuna, haikuenda mahali?
Mi kama navyojua nikitoa ngoma yangu lazima nifanikishe. Mi sijaitoa nikakuja nikasema eti haijafanya ama lazima yangu ifanye.
Oh.
Hapo najua definitely, najua kabisa. Lazima nikitoa ngoma hivi sasa hivi lazima ifanye. Kwa imani yangu, sijui wengine.
Confidence. Nilikuwa nadhani wewe ni wale artist wenyewe wanatoa ngoma wakijua imeenda kutesa, baadaye ngoma ikitoka huko nje inakuwa wao wenyewe ndio wanateseka.
Unajua kwenye safari lazima ukuwe na imani, ukuwe positive kwa ile kitu yote ambayo unafanya. Kama unataka kufanikisha, unaweza sema, unaweza enda useme ni kama haitafanya. Hata kama si ngoma si kali, unaiombea pia.
Okay.
Nafikiri itafanya.
So wewe unaweza ambia nini wale maartist wenyewe wanajaribu kuanza kama wewe lakini wanaogopa kuanza ama hawana nini? Hawana confidence ya kuanza?
Chenye naweza kuambia artist wenzangu, nataka niwaambie, ile kitu umeamua kufanya, fuata ile kitu roho yako inakwambia, unaona? Hata kama utasikia maneno, wacha watu waongee, lakini fanya ile kitu nafsi yako inakwambia fanya hii, uifanye.
Okay.
Nafikiri hapo you will make. Yeah.
Na wewe kutoka uanze kufanya muziki yako, umelearn lessons kama gani? Na uangalie kamera.
Mi tangu nianze muziki, kuna vitu vingi sana nimeweza kulearn. Ukiwa studio lazima uheshimu producer, muongee na yeye mfikiane. Na usije ukawadharau wale wenzako wanaimba pia. Hata kama hamwezi fuatana kwa kama anaimba nyimbo zingine na wewe unaimba nyimbo zingine, usimdharau pia, umpe moyo, mwambie tutafika wote, we are after the success.
Yeah.
That is what I can say.
Okay.
Yeah.
Oh, and so watu wa expect nini kutoka kwa Aizo Bongoman?
Mi nafikiri naweza kuambia mtegee mengi. Kama mtanituma nitawafanyia mazuri. Na naambia mashabiki zangu kuwa nawapenda sana. Na nawapenda sana mashabiki zangu pia.
Waambie kwa kamera.
Na kuna vitu vikali zinakuja sasa. Hizo tu ndio naweza sema sasa.
Okay. So Aizo, before tumalize, sisi tunakuanga na game fulani tunaita Q&A game. Tunakuuliza swali na wewe unajibu na unaijibu kwa haraka. Usitake time, usifikirie, haufai kufikiria. Nakuuliza tu hivi na unanijibu immediately. Ni sawa?
Nafikiri unajua inategemea na swali pia.
Eh, nitakuuliza ni swali rahisi tu. So nataka utakuwa unaangalia kamera, eh.
Haya.
Nakuuliza swali na unajibu haraka haraka, sawa?
Niulize.
Uko ready?
Niulize tu yani.
So, Aizo, what is the most expensive thing that you own?
It's my blood. That is what I can say.
Your blood is the most expensive thing.
Expensive thing, yeah.
Okay.
Yeah.
And what is the one thing that ukiachieve hata unaweza amua kuachana na muziki?
Nafikiri being billionaire. Yeah.
Utawacha muziki?
Nitaacha muziki.
Madola zikikuwa mingi.
Yeah.
Aya, nikuulize swali lingine.
Have you ever had
A lowest moment in your life. Ile siku yenye ulikuwa down kabisa.
Yeah. Nakumbuka kuna siku ilinifikia hata sikuwa na shilingi, hata sikuwa na hata ya kununua jinga, unaona? Hapo ndo nilikuwa nimefika mwisho sana. Na sasa hivyo.
Okay.
Hapo ndo nilikuwa chini.
Chini kabisa.
Sikuwa na senti kabisa.
So, Aizo, straight on this camera, nataka uzungumze na mashabiki wako.
Shabiki zangu nataka kuambia mzidi kunipa chenye mko naye, nami nitawapa chenye ninaye. Na mkini support pia nami sita let down. I'll never disappoint you my guys. Na kama Aizo Bongoman nafikiri kuna mengi mazuri mbele. So follow me then nafikiri mtapata.
So before tuende, nataka uniambie, utupatie chorus ya ngoma ingine tena ya tatu because tumerealize mangoma zako zote ni tamu.
Yeah. Kuna ngoma inasema nakukumbuka sana.
Twende kazi.
Nakukumbuka, nakukumbuka oye, nakukumbuka, kwa kweli silali.
Twende.
Nakukumbuka, nakukumbuka mama, nakukumbuka, usiku silali. Nafikiri
Nakupenda ma, nakupenda ma, usiku silali. Kumbe pia mimi nina talanta.
Oh, siri yangu siri, bado natunza iwe yangu.
Twende. Twende. Kesho nikikuja nitakuona mama.
Kumbe unaweza kuwa unafanya muziki na unaweza.
Ai, kumbe naweza? Bas, nipie collabo.
Ah, sio tutaongea in private.
Nipewe collabo. So hizo social media yako, mahali wanaweza kupata, mahali mafans wanaweza kuwa wanapata conversation na wewe ni?
Mi unaweza kuja Facebook. Nafikiri sana sana tumia Facebook na my WhatsApp number. Kuna shida ilitokea kwa Instagram yangu na YouTube channel, lakini nafikiri nitairekebisha kesho very early na things will come back to normal.
Oh, okay, wow.
That is what I can say.
So Izzoh, tunapenda ngoma zako, mi napenda sana. Umesikia na naweza jam into your music.
Yeah.
That is the sweetest music yenye unaweza. So we endelea kung'ang'ana, push.
Yeah.
Na ukitoa kitu safi, CYROO TV iko hapa, this is the home of everyone.
Yeah.
Leta kitu hapa.
Lazima, lazima.
Wazi.
Lazima.
So guys, tumekuwa tukipiga story na Izzoh, amesema kesho atatengeneza channel yake. So immediately akitengeneza channel yake tutaweka link yake hapo chini ndio upate muziki yake. Msikia ni muziki ingine safi sana. So ni moto sana, si ndio?
Moto sana. Moto sana.
Haya, so artist akitaka kufanya collab na wewe lazima akuwe na
Lazima tu anitafute tuongee, nafikiri tutasikizana.
hamwezi kosana.
Ah, kabisa, siwezi. Juu hata mimi nataka kufanya na wengi collabo na sitaki tukosane.
Okay.
Mbona tukosane na sitaki.
Haya, sawa sawa.
Yeah.
So guys, nimekuwa nikipiga story na Izzoh. He is a very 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 humble guy. Na I think personally I love his music and sijui wewe kama unapenda muziki yake, let us know in the comment section. Na mazee, drop a comment tuambie unataka tulete artist mgani next kwa show. Guys, subscribe to my channel, like my content, share the content mazee, nita appreciate sana. Na uniachie comment hapo uniambie unataka nilete nani. See you next time guys.